Hivi unafahamu katika hospitali za serikali kuna VIP?
Nimefika hapa siku ya Jumatatu. Nipo VIP kwa ajili ya matibabu. Kwa ujumla matibabu yaliyopo hapa ni mazuri.
Ndiyo, zipo baadhi ya hospitali za serikali ambazo zimeboreshwa na katika maboresho hayo zimejengwa wodi za VIP. Na hapa ni hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Hapa ni katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa ambapo serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wameweza kufanya maboresho makubwa pamoja na ujenzi wa wodi ya VIP ambayo inapatikana ndani ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Wodi hii ina vyumba sita. Katika vyumba hivyo sita kuna chumba ambacho ni chumba maalum tunaita executive room. Katika chumba hichi kina vitu vingi sana ambavyo mgonjwa anaweza kavipata, lakini kwa kushirikiana na baadhi ya ndugu ambao wamekuja kumuona, wana chumba maalum cha kwao kwa ajili ya kujadiliana namna ya kumuuguza mgonjwa wao. Lakini ndani kabisa ya chumba hichi kuna fenicha za kisasa kabisa ambapo mgonjwa anaweza kawa amekaa ama amelala, lakini ndugu zake wakiwa pembeni kwa ajili ya kumtia moyo na kumjulia hali na kutaka kufahamu nini ambacho kinaendelea kwa mgonjwa wao kwa kushirikiana na wataalamu wa afya ambao wanapatikana muda wote katika chumba hiki.
Naitwa Maria Kitali, ni afisa muuguzi, nipo katika wodi la ASAS V.I.P ambako tunapokea wagonjwa wote wa idara zote, ukiwepo wagonjwa wa magonjwa ya ndani, wagonjwa wa upasuaji, wagonjwa waliojifungua, tunalaza watoto na kutoka kwenye vitengo mbalimbali.
Huenda unajiuliza kuhusu gharama kutokana na miundombinu, ubora, wataalamu katika wodi ya VIP kwamba gharama hizi ni kubwa sana. La hasha. Gharama katika wodi ya VIP ni rafiki.
Kwa jina naitwa Skola Boniface. Nimetokea Zizi. Nimefika hapa siku ya Jumatatu. Jumatatu nipo VIP kwa ajili ya matibabu. Kwa ujumla matibabu yaliyopo hapa ni mazuri kulingana na mgonjwa jinsi tulivyokuwa tumeingia naye alikuwa vipi na mpaka sasa hizi ana hali gani. Kwa hiyo kiujumla nawashukuruni, mbarikiwe sana kwa huduma zenu, tumezipenda kiujumla. Msitukatie tamaa kwamba sisi ni binadamu, huduma tunazipata kwenu nyinyi kupata uzima wa sisi binadamu.